Kwa hivyo sasa hivi tunasema kuna musharaka aljamia, tunataka tutoe zawadi, tunataka tutoe zawadi tayari. Ni zawadi inakuja kwa wazazi, na wazazi wao hawajashiriki chochote, lakini tumesema kwamba hata kama hawajashiriki basi tuwape zawadi, kwa vile kuja kwao tu, kwa kule kuja kwao basi tuwape zawadi. Kwa hivyo kuna kikapu hichi sala kitapita, kila mmoja atachukua zawadi yake, kila mmoja atachukua zawadi yake. Kwa hivyo kwa mzazi tu, lakini kwa mzazi tu, kila mmoja atachukua zawadi yake. Natumai kwamba kikapu kipite.
Isome kwamba umepata gari au umepata pikipiki. Shehe hataki gari, karuka. Zikishafika tano nyingine, naomba uende kule kwa kina mama, nenda kule kwa kina mama ambaye ni mwalimu, usimpe, wao wana gari lao la shule. Osman, changamka, si ulikuwa mwanajeshi hapa? Ehe, hizo ndio zawadi. Aliyokota zawadi imeandikwa namba 1 anyoshe mkono. Zawadi iliyoandikwa namba 1, namba 1 imepotea. Namba 1, chukua maiki utusomee zawadi yako inasemaje. Zawadi yako inasomaje? Inasemaje? Kama inasema ni gari, utasoma hilo gari likoje, alafu utapitia pale kwa madam utapewa funguo. Tusomee ulichokiokota kwenye ehe.
Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunga Ramadhani ngapi katika uhai wake?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kufunga Ramadhani ngapi katika uhai wake? Tupatie jibu ili upate funguo. Kama jibu liko mbali unasema nalifikiria. Hatusemi hujui, sema nalifikiria. Hizo zawadi nzuri. Simwambia watoto hujamaliza homework, hujamaliza homework. Sasa na wewe hujamaliza homework. Tayari lipite. Tulirudishe kwa imamu. Limekosa jibu. Tunarudi kwa imamu, tunaomba jibu.
Haya, sasa mazalo hujapata jawabu mengi kwa jawabu fungu lako tutachukua mimi sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alifunga Ramadhani 9. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake alifunga Ramadhani 9.
Mashallah, Ramadhani 9. Umekumbuka eh? Hai, umekumbuka muda ushaisha. Haya, aliyokota namba 2. Aliyokota namba 2, zawadi namba 2, nyosha mkono. Naomba mwanafunzi mmoja achukue maiki kule aipeleke namba 2. Namba 2 pale kwa mama kule. Tusomee zawadi yako.
Dua inayotakiwa kusoma kuomba katika Lailatul Qadr.
Dua gani ambayo ni bora kuisoma katika kipindi cha Lailatul Qadr, ile 10 la mwisho? Dua gani ni bora? Zote dua unaweza kuomba, lakini kuna moja ambayo ni bora. Tupe jibu lake.
Allahumma inni afuwwun tuhibbul.
Anapewa nusu tende. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Hivyo. Aya, kazi hapo.
Huyu bwana kishanipokonya zawadi huyu. Tayari kishafaini Kisha ndugu zawadi. Zawadi ya kwanza imeipata mimi, lakini zawadi ya pili kaipata yeye. Barakallahu fik, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ahsant.
Mimi ya kwangu kwa sababu kajaribu, naomba hiyo zawadi apewe kwa mkuu pale. Mpatie zawadi yake kwa sababu kajaribu. Aliyokota zawadi namba 3. Aliyokota zawadi namba 3 anyoshe mkono. Soma karatasi yako namba 3 iko kule kule. Haya, tusomee.
Neno Ramadhani limetajwa mara ngapi katika Qur'an?
Ehe, hii Ramadhani hii imetajwa mara ngapi katika Qur'ani? Tupite. Kasema tupite. Imamu, tupe majibu.
Haya, sasa haya majibu naofia tu, maana hata sija ni kamata pembeni huko tayari. Neno Ramadhani katika Qur'ani limetajwa mara moja. Neno Ramadhani katika Qur'ani limetajwa mara moja tayari. Kwa hivyo zawadi yako tanasamehe, na hiyo pia nitaibeba, na hiyo pia nitaibeba.
Namba 4 ni huko eh? Mashallah. Ile maiki iko wapi? Shempelekea maiki. Namba 4.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona hujamsimamia asije akapiga chabo? Hapo kumekaa mashehe tupo, anaweza akakosa akaambiwa nisemee.
Kafara gani kwa aliyekula mchana Ramadhani bila udhuru?
Kafara gani anatakiwa aifanye aliyekula mchana wa Ramadhani bila ya kuwa na udhuru, haumwi, hana dharura yoyote? Kafara gani? Tugaie jibu.
Hapo shehe, kuna mambo matatu. Mtu anatakiwa aachie mtumwa awe huru, au afunge tarehe miezi miwili mfululizo. Kama hawezi hilo, basi alishe maskini 60.
Mashallah. Nimesikia mashallah kwa imamu, maana yake kapata. Mimi nimeunganisha tu. Niliposikia tu imamu kasema mashallah, maana yake hiyo imepita hiyo. Huna cha kujazia shehe. Huna cha kujazia, hiyo ishapita hiyo. Mimi alipokota tu karatasi yule shehe nikasema tumekwisha. Yeye kila tukitoa maswali challenge anakuwa yeye. Sasa hivi tutakaza kidogo la kwake. Mwanafunzi bora huyo. Naomba binti mmoja aende pale achukue zawadi yake ampelekee. Namba 5. Namba 5. Yaani swali lake lilikuwa ni rahisi sana. Kwamba ikiwa umeshindwa wewe ni maskini basi funga. Huwezi kuachisha wafungwa nani mtumwa, huwezi kumnunua, basi ibidi ufunge miezi miwili. Ukisema una hela basi utaachisha, utamwachia huru mtumwa au utafanyaje lingine? Au utalisha maskini. Kwa hiyo hapo kidogo wewe unazo za kuwalisha au maskini 60. Ukisema sina, bidi ufunge. Aya, kwa hiyo hakuna sehemu ya kuchomoka kwamba mimi nilikuwa sina hela, ibidi ufunge sasa kama una hela. Aya, namba 5.
Jina la mlango wa pepo watakaoingia waliofunga unaitwa Ar-Rayyan.
Aisee, hiyo ulikuwa unaijua? Alafu ilitajwa hapa, walitoa majibu hapa eh? Hapa juu hapa alitoa majibu. Anyoshe mkono alijibu swali hilo. Mashaallah. Ulichiti au ulikuwa nalo? Ulikuwa na jibu eh? Haya, haya, mashaallah, mashaallah. Hilo hata mimi nalijua ndio maana sijamuuliza imamu. Haya, namba 6. Shempelekeshe pale. Namba 6 naye asingepewa hilo swali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Namba 6, swala gumu kweli. Nasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kwa kutumia nini?
Akifungua, akifungulia.
Akifungulia kwa kutumia nini? Basi jamii.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungulia kwa kutumia tende, iwe ratab au tende ya kawaida au maziwa au maji.
Mashallah, nimesikia tuko mashallah. Haya, nenda kamchukulie zawadi pale umpelekee. Rania, nenda kamchukulie zawadi pale. Changamka. Namba 7. Shehe wangu pale namba 7. Mike iko kule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa.
Kwanza mimi kusoma kidogo nisome mwanzio kwanza ndio kata nalo basi
Swali namba 7 inasema kwamba ni swala gani ya sunna ambayo kuiswali kwa watu ni sawa na dunia na vilivyomo? Ni swala gani ya sunna kuiswali kwa watu ni sawa dunia nzima na vilivyomo?
Narudi tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Swali nilisikia ni sunna ya salati kabla ya salati subhi.
Mashallah. Yaani hii Alwahdat wazazi wamo, wanafunzi wamo. Semeni mashallah. Ah, mimi nilikuwa nasubiria huku kwa maimamu huku kuna mtu atakayekosa, mpaka sasa hivi hakuna. Sasa hivi tuendelee. Swali namba 8.
Qur'an tukufu imeteremshwa kipindi gani?
Naam, rudia.
Qur'an tukufu imeteremshwa kipindi gani?
Qur'ani tukufu imeteremshwa kipindi gani?
Imeteremshwa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah. Hilo lilikuwa nalo?
Ndio.
Nalo litajwa hapa. Mashallah, mashallah, akapatia. Namba 10. Namba 10 afu tumalizia 9. Namba 9 kwanza eh? Haya, namba 9, aliyokuta namba 9. Ah, hiyo linaenda hilo. Hiyo zawadi inaondoka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nini hukumu ya yule aliyekula na kunywa kwa kusahau ndani ya mwezi wa Ramadhani? Ataendelea na saumu yake kama kawaida, saumu yake pale pale.
Mashallah. Shehe, nayo majibu alikuwepo hapa juu. Au ulikuwa nayo? Alikuwa nayo, mashallah. Kamshukulia zawadi pale. Maana alichangamka. Wa mwisho kabisa namba 10 ambaye anatufungia kipengele hiki, aliyokota namba 10. Yuko wapi? Haya, maiki imeenda kule. Haya, tusomee sasa. Msipeane majibu.
Nini hukumu kwa yule aliyechelewesha kulipa deni la funga hadi kuingia Ramadhani nyingine?
He, hilo swali limeokotwa na sehemu sahihi. Ingawa kote, lakini sana sana wale ambao wanadaiwa mpaka inaingia Ramadhani nyingine, unavuta tu, nitafunga mwezi ujao, nitafunga, nitafunga mpaka Ramadhani nyingine. Nini hukumu yake?
Anatakiwa alipe, atoe fidia ya mchele.
Rudia, maana mimi hapo sina majibu, nasikiliza imamu atasemaje huku.
Anatakiwa alipe halafu atoe fidia ya mchele.
Imamu, tupitishe hapo. Kama anapata nusu tende au apati kabisa.
Naam. Takbir. Sijui tuendelee mpaka saa 9. Tuendelee. Hebu watoto ndio tuendelee na mkono kwanza. Hebu kunja nguvu kwanza, simamisha mkono eh. Tingisha mkono, tingisha mkono, tingisha. Guruma. Guruma. Ah, mko vizuri. Daku imepanda vizuri. Aya bani. Nadhani Alwahda mashaallah.
Swali tulisikia hilo kwamba nini hukumu ya mtu mwenye kuchelewesha funga kwa makusudi, si ndio? Anatakiwa afanye nini? Kachelewesha, imetoka funga, sasa imeingia Ramadhani nyingine na deni. Kwanza sheria, mdaiwa alipe, akichelewesha hakuna faini. Basi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri jawabu zilikuwa zinakaribiana na ilitoka hapo. Mwenye kupoteza, man dhayya sawma amda, mwenye kupoteza funga kwa maksudi, ilikuwa amekachelewesha kwa maksudi, basi hukumu yake kwanza atalipa zile alochelewesha, baadaye moja katika zile tatu zilizotajwa, ima ataachia mtumwa huru, ima atafunga shahrain mutatabiaini, miezi miwili mfululizo, ima atalisha maskini 60. Patamu hapo eh? Barakallahu fik.
Mashallah, mashallah. Umepata ile, umejaziwa kidogo na imamu. Hizo tende ukagawane naye kidogo.